Niaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na dada wa Diamond Platnumz, Esma Platnumz.
Dada wa bosi ya Mboka. Jina lilikuwa kwa sababu ya na Esma akajulikana akawa mkubwa zaidi kwa sababu ya Mondi. Hivi angejiita tu Esma kawaida, sio Esma Platnumz, kulikuwa kuna tatizo eh?
Alafu hata mimi ndo nilikuwa najiuliza hicho kitu nimetaja, lakini huyu mdada ilikuwaje na akajiita Esma Platnumz? Yaani baada ya kuona Diamond Platnumz.
Aende mbali zaidi. Jina liende mbali sana, naona Tahia Platnumz. Yaani alitaka tukiweka Platnumz. Tahia Platnumz, sina nani Esma Platnumz, yani ili jina letu na sisi tuonekane ni wa Platinum yani.
Mama Dangote.
Yani mamba, yani wote wakabidi sasa jina ambalo tumia mtoto na sisi tuweze kuwa maarufu zaidi, tutumie huku na sisi tuzunguke. Wakawa wametumia hilo hilo bana wenyewe, unaona.
Lakini pia huyu Esma angejiita Esma Dangote, nadhani ingesound sana.
Inge sound kinyama. Inge sound kinyama. Esma Dangote Platnumz Simba. Watu pekee ambao wanasema kwamba bila Mondi angekuwa uwanja wa fisi anauza mandazi na vitumbua. Yeye mwenyewe anakiri kabisa kwa unaona kwamba anamkubali mdogo wake kwamba bila yeye sisi tungekuwa hapa. Yaani ni bora ku appreciate mtu akiwa bado yupo hai kwamba yes, yani mimi nimekuwa na jina, nimejulikana Esma, nimefungua duka napata wateja wengi kwa sababu ya Diamond Platnumz. Kuna watu wanaenda dukani kwake kwenda kununua vitenge, kununua vijola, wamuone dadake na Diamond yupoje, wanaongea story gani, nikienda pale najifanya nazunguka natafuta nachagua vitenge, niwasikie wanapiga story za aje, watamuongea labda Diamond, labda Diamond ana mke mpya, watakuwa wanaongea.
Nataka umuone.
Mtu anaenda kununua nguo kwa sababu ya kujua kwamba yule ni dadake na Simba. Kwa hiyo Diamond ame play part kubwa sana kwenye maisha ya hawa watu. Akina Lom Jones wenyewe anasema kama Mama Dangote anasema kama tungekuwa Kigoma tunauza nini mawese, na Esma na Lomi akasema kwamba yeye kabisa, yani mama tungekuwa huko, maana huyu mdogo wetu mdogo wangu kasababisha mimi niweze kufanikiwa. Mpaka leo anajulikana zaidi, umeona. Kwa hiyo ni hatari sana, ka play part kubwa sana ise mwamba.
Kwa kila mmoja anadai mingi kwa mkulima, mwingine kwa sijui unauza mandazi, mwingine vitumbua.
Yeah. Tumbua Mama Dangote si angekuwa wapi huko, kwa hiyo na Mondi pia angekuwa wapi yani. Kwa hiyo hawezi jua mipango ya Mwenyezi Mungu, na kama ingekuwa hivyo wanavyofikiria basi huenda tusingekuwepo na dunia isingekuwa hivi ilivyo sasa hivi, ingekuwa tofauti. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alivyoiweka Mondi awe msanii mkubwa na wasaidie wao, ndio maana tuko hivi mpaka sasa hivi tunaongea.
Esma bwana ameposti hapa video akiwa anasikiza wimbo wa kakake Diamond Platnumz. Tuiangalie hiyo video hapo. Alafu akaja akasema kwamba ila huu mwili kuna siku kibonge, kuna siku nimepungua. Ila huu mwili kuna siku kibonge, kuna siku nimepungua. Yes, no doubt.
Kwamba kuna siku zingine of course ukiangalia kuna kwa mfano hii picha, hii video inaonekana ni mdogo mdogo hivi, yani kama vile tumbo alipo tena ni wa kawaida sana, hana unene huu ambao tunakuwa tunauona siku nyingine tumbo limekuja limekuwa kubwa. Tena shanga tena kesho ukija ushangaa au basi unakuta kuna muda anapiga picha amemaliza hajala, yani yuko fresh, amemaliza tu kupiga maji nini, afu bado hajapiga msosi, anaonekana mwili mdogo.
Yeye mwili wake ni waaje? Kwa sababu anatakiwa yeye kwanza ajiangalie mwenyewe kwamba je, nafanana na hii picha?
Okay. Mimi na hii video ni kweli uhalisia upo. Sometimes pia na nguo inaweza kana kufanya na kuonekana kadogo, yani umevaa nguo fulani unaonekana mshikaji huyu yuko vizuri, yani yuko flat, hana tumbo. Wewe ni waaje? Esma, wewe ni waaje? Mtoto tujue.
Kwa sababu kwamba sasa hivi unatakiwa uachane na vibabu, tafuta kijana safi kama mimi, ujilie penzi maridhawa.
Kwa Kwa hiyo vibabu ndo vinasababisha pia anakuwa bonge au hazimfanyishi mazoezi ya kutosha.
Kwani Msisi alikuwa mbonge, alikuwa kibabu, alikuwa mbabu.
Alikuwa yule alikuwa na kitambi yule. Alikuwa ni kijana lakini wale vijana ambao washalizika na maisha. Sasa cheki kitambi nini kipo nini, japokuwa sio kikubwa sana cha kati. Lakini alikuwa sio mzee yule, alikuwa bado kijana sana yule. Kama ni shughuli ya mzagamuano, wanazagamuana sana.
Sasa kwamba jana nimekuona bonge sana Esma, ila leo umeshakuwa modo. Wewe na wifi yako Zari the Boss Lady mnatuchanganya. Anasema na huu bonge wangu na tumbo nikionaga mabonge wenzangu nafarijika. Anasema msiposti picha kama hizo bwana, mnatuchanganya sana mnajua.
Kwamba Esma na nani Nazari, kwamba wewe na wifi yako mnatuvuruga sana, haijulikani miili yenu halisi ni ipi. Mara leo unakuwa mnene, kesho mwembamba, kesho kutwa hivi. Wewe umbo lako ni la aje hasa? Hicho tu ndo tunataka tujue.
Japo mwingine akaja akasema kwamba Esma Platnumz mzee, kiukweli unang'aa, unajua kuvaa, unakaa kitaalam sana. Hongera sana kwa hilo.
Amekaa kitaalamu. Kitaalamu manake nini yani?
Yaani sijui wanangu watu wanatuma neno.
Una kitaalamu aje yani? Wewe ni mtaalamu sana.
Umekaa kitaalam sana.
Sasa wewe mtaalamu yeye ni wa aje yani? Kwa sababu mtaalamu ni mtu yote ambaye ni mbabe wa kitu fulani. Mtaalamu wa kutengeneza mbao. Niko hapa mtaalamu
Fundi wa kitu fulani.
wa kutengeneza sofa. Kwa sasa yeye mtaalamu wa nini? Wa kuuza vijora na vitenge huenda. Mtaalamu wa kuuza nguo. Haya.
Mtaalamu wa kujigijigi. Umeingia saa kwamba wewe ukiwazaga tu unapungua. Anasema kwamba gym, sema gym inakuweka mwili wako uwe active sana. Kwa sababu kwamba haya dunia ya mzungu ni tofauti na ya muumba Mwenyezi Mungu, kwamba ni tofauti ya muumba Mwenyezi Mungu, lakini kuishi ni kupanga tu.
Okay.
Dunia ni ya mzungu ni tofauti na ya muumba Mwenyezi Mungu, lakini kuishi ni kupanga.
Haya dunia ya mzungu. Ya nini sa mazoezi ya kufanya nini? Kupungua mwili. Ni ya mzungu, lakini dunia ya Mwenyezi Mungu ni kuishi unavyotaka mwenyewe. Au sijaelewa.
Huyo sasa kwamba huyo una mvuto wowote, jitu lenyewe baya kama nene.
Sasa shombe shombe huyo. Mtoto huyo mtoto ni si wa sport sport, mtoto wa shombe shombe yule. Hamisa nani Esma ni Mwarabu huyo anakuambia. Mwarabu wa Oman.
Sasa kwamba huyo mbaya una mvuto wewe, ondoka kwa kakako uolewe, uachike tena.
Anaishi kwa kakake. Anaishi kwake na ana nyumba zake anajenga, ana maisha yake, haishi kwa Diamond. Diamond ana maisha yake, Mama Dangote ana maisha yake, na yeye mwenyewe pia dada mtu ana maisha yake, kila mtu kivyake vyake. Na tena anza kuishi kwa kaka ili weje agundue nini kwa mfano.
Sasa kwamba maisha ni safari ndefu, kubadilika badilika kupo, songa mbele dada yangu.
Okay.
Sasa kwamba asali ya Uchebe.
Na alikataa Esma, aliwaambia jamani, kuanzia leo sitaki nisikie mtu ananiambia mimi ni mpenzi wake na Uchebe, la sivyo tutakosana. Kwa hiyo ukiendelea kumwambia mpenzi wa Uchebe, mpenzi wa Uchebe, unapigwa block bure.
Sona ICU walivyombana Uchebe.
Kuhusiana na Esma. Lakini Esma alikataa, alisema yani sitaki kabisa mazoea hayo ya kijinga, naomba mniache, mimi sina mahusiano na Uchebe. Kila siku Uchebe, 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 Uchebe nini? Naweza mimi kuwa na Uchebe, lakini kama panic ya Esma bure. Tulia.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.